Come on, come on, turn the radio on.
106.5 FM, Mlimani Radio, elimu kwanza.
Kwenye ngoma kali ambazo zimeingia kwenye tatu bora ya Mlimani Beats ya Mlimani TV, Uendelea tu imekuwa ni sehemu ya kwanza kabisa kwenye zile release za ngoma mpya, na tukaona sio vyema kama tutaweza kukupa hizo ngoma bila kupata mmoja kati yao tukaweza kupiga naye story. Lakini pia tupigi tu story, tunaangalia na ukubwa zaidi wa ile ngoma ambayo imeingia kwetu, na sisi tunakuwa tuna release kile inapofika Ijumaa saa 11 kamili za jioni. Unaweza kuitazama kupitia Mlimani TV. Leo niko na MWANA FA kwenye exclusive ya On Target interview ya Mlimani Beats. Bwana brother, karibu sana for the first time, right?
Poa poa.
Bwana, of course hii ngoma ya sasa hivi imeenda viral sana, imeenda mbali sana. Ila kitu kikubwa ambacho kimekuja sasa hivi ambacho hatukutarajia ni wewe kuimba at the same time na kuchana. Ilikuwaje ile feelings ya wewe kuona okay, hii nataka nikae mwenyewe, kwa sababu tushazoea MWANA FA huwa kawaida kuna mnyama mmoja huwa anamuita na huwa sana kwenye chorus anaimba, alafu baadaye anakuja anapita na rap.
Niliona tu watakuwa watanizoea sasa. Naona watoto watakuwa wanazoea nyimbo zangu sasa, ngoja nifanye mwenyewe, na kwa sababu nilikuwa sijawahi kuimba nikailetea ubishi.
Yeah.
Billnass na Bidadi ndo walinitengenezea melody ya hiyo chorus, na Billnass alikuwa anataka kuimba. Boss, nafanya hii, niandikie basi ya maneno, ambayo na uimbe. Melody nimechukua mwenyewe nikaingiza maneno mwenyewe, nimepata shida kuimba, sijui kuimba kabisa mimi. Na ilikuwa kazi kubwa kusema kweli, lakini bahati nzuri ikatoka kama ilivyotoka. Najua waimbaji wangekuja wakaimba chorus hiyo hiyo wangeweza kuinyoosha zaidi, lakini mi ni hip hop artist, so nasamehewa. Ukimsikiliza 50 Cent anavyoimba, haimbi kama atakavyokuja kuimba Trey Songz au Miguel.
Yeah.
Anaimba ki hip hop na watu he get a pass kwa sababu yeye sio mwimbaji.
Yeah.
Yes, Jay-Z amewahi kuimba kwenye Death of Autotune na unaona kabisa kuna ma off kabisa, afadhali mimi yeye apiga off kabisa, lakini he is an hip hop artist, kwa hiyo anasamehewa na unaweza.
Ziko kibao. Kwa hiyo this time pia uliamua kuonesha upande mwingine ambao of course umefanya vizuri.
Yeah, sikuwa nataka kufanya ufundi sana kwenye kuimba, lakini nilikuwa nataka kufanya wimbo wangu peke yangu.
Uandishi wako umekuwa ni kama mtu ambaye unaandika sana vitabu kama Shaban Robert kwa mbali, unakuwa unatumia lugha ya Kiswahili kwa namna ambavyo inakuwa ni fasaha zaidi ukilinganisha na waandishi wengine. Ni nini hasa siri ya uandishi wako kwenye ngoma zako kibao ambazo sasa hizi zinakuwa zinaacha tena kwenye kamusi ya mtaa? Ukipita sasa hizi mitaani kuna bajaji nyingi, kuna daladala nyingi, watu wanatumia maneno yako kama caption ya kuinspire watu wengine. Ni siri gani ambayo huwa unaitumia kwenye uandishi wako?
Kwanza hiyo ndo vita yangu. Target yangu inakuwa nikiandika alafu nikawa nasoma zile lyrics nikagundua hakuna kitu ambacho kinaweza kuandikika nyuma ya bajaji au daladala. Najua nilikuwa na siku mbaya kwenye uandishi siku hiyo. Idea ni kuacha alama, ni kuhakikisha unaandika vitu relevant ambayo mtu mwingine kwenye maisha yake ya kila siku atakuwa anaweza kuvitumia. Kama nafanya wimbo mzima alafu huna line hata moja unaweza kuitumia, then nimefanya nini? Yaani utakuwa unasikiliza nini? Unasikiliza vibe. Mi ni mwandishi, mi ni mshairi, nategemea mashairi yangu, poems zangu zishike vichwani kwa watu. Sasa kama watu hawawezi kutumia, hawawezi kurelate na hizo poems, what's the point?
Kwa hiyo idea ni kuhakikisha kwamba naandika, kama naandika, maanake sio wao wanaandika kwenye bajaji, mimi ndo nawaandikia.
Oh yeah.
Yes, ndo silaha yangu hii.
Nataka tukujua namna gani ambavyo umewahi kujutia kwenda darasani ukakaa kwa muda mrefu ukaweza kupiga masters yako afu baadaye ukawa unaimba, lakini mziki umekupa jina kubwa, umekupa exposure kubwa. Hukuwahi kujutia muda ambao ulienda darasani ukakaa ukasoma?
No, ninachojutia actually ni kuto kwenda kazini ile ya kuajiriwa saa 2 mpaka saa 11 baada ya kufanya masters yangu. Kila wakati ningeweza kwenda, lakini sasa concept ya kusoma nafikiri tunaielewa vibaya. Hatusomi ili tuajiriwe tu. Tunasoma kwa sababu tunataka kupanua vichwa vyetu. Uelewa wangu na wa mtu aliyeishia darasa la saba hauwezi kuwa sawa. Uelewa wangu na mimi ambaye nilikuwa nimemaliza degree ya kwanza hauwezi kuwa sawa. Uelewa wangu na mimi nilikuwa nimemaliza form 4 hauwezi kuwa sawa. Yaani kuna ukubwa unakuja na jinsi unavyoendelea kukaa darasani ili uyamudu maisha yako ya kila siku, hata kama uendi kufanya kazi ushiki mapeni na makalkuleta ya ukafanyia nani za finance kila siku.
Yeah.
Yes, kwa hiyo siamini kama nimepoteza muda. Ninachoona nimepoteza ni nafasi ya mimi kwenda kazini. Pengine ningekuwa CEO mahali, lakini it's better now kwamba ni CEO na naajiri watu mimi. Ushajua vyote vinahusiana. Yaani unatafuta engo nyingine kwa sababu idea ni kufanya kazi. Kama unaweza kuwapa watu kazi wafanye, why not?
Mwana FA ni moja ya wasanii ambao mpaka sasa hivi ndani wana tuzo takriban 9 za ndani kutokana na uwepo wa tuzo ambazo zilikuwepo kipindi kile kile awards na nini. Hizo tuzo zimepotea. Lakini pia moja ya kitu ambacho kilikupa tuzo ni album mojawapo ulipata 2005 ukapata tuzo album bora ya mwaka.
Oh yeah?
Na nachotaka kujua ni kwa nini wewe na AY mmegoma kabisa kutoa album siku hizi za usoni kufuatia ile vuguvugu ambalo wasanii kibao sasa hivi Bongo Flava wanakuwa wanatoa album, lakini pia Fid Q ameachia album this week. Hii kwako imekaje kaje? Ni kitu gani ambacho kinamfanya Mwana FA akae muda mrefu asitoe album wala asiizungumzie kuja kwa album?
Ukiniambia kama unataka album, mimi naweza kukupa album nikishika tu laptop yangu sasa hivi.
Yeah.
Nazo nyimbo nimerekodi. Lakini album ina sehemu mbili. Ina sehemu ya mziki na sehemu ya biashara ya mziki. Mahali ambapo tunakwama ni kwenye biashara ya mziki. Album zinafanyika, lakini ukipiga hesabu ya gharama za album, promotion, production na kila kitu kingine ambacho kinakuja nayo, unagundua kwamba ukiwa lucky uta break even, utarudisha gharama zako. Sasa kwa nini niende nikafanye album alafu niuze iwe imenitoboa mimi mfuko badala ya mimi kupata faida za kiuchumi?
Yeah.
So inakuwa ngumu. Najua wasanii wengine wanasingizia hivyo kwa sababu hawana uwezo wa kufanya album, uwezo wao kisanaa ni mdogo. Lakini anyway, msafara wa mamba kenge pia unaweza wakaingia wakaenda humo humo, lakini ukweli ni kwamba kuna ugumu. Ukiwauliza watu wote ambao wametoa album, bado hatujaipata hiyo loop ambayo unaweza kuuzia album na zikakufaidisha kibiashara. Sasa tunapata hasara kwamba unajua hamna mtu anayeuliza huyu msanii ni mkubwa, yani kutaka kujua ukubwa wa msanii akauliza ana single ngapi, ana album ngapi, ndio lingekuwa swali sahihi.
Album ngapi store? Yeah.
So una watu ambao wameanzia labda kuanzia 2008 kuja huku mbele hakuna album. Kwa hiyo unaona tuna judge vipi ukubwa wa wasanii sasa tena?
Speaking of that ni kwamba ukijaribu kucheki maelezo yako ni kama album bado inakosa kurudisha kile kitu input ambayo msanii anakuwa anaiweka kwenda kuipush ifanye vizuri sokoni.
Yes, na inatakiwa kuwa biashara.
Wewe ni moja ya mjumbe kwenye baraza la BASATA, na BASATA wao moja ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba msanii anaingia kwenye mikataba mizuri, maanake kwenye kuuza album pia kunaweza kuwa na mikataba ambayo inaweza ikamfanya msanii akapata kile kitu ambacho amekitarget. Wewe ukiwa sehemu ya hiyo na pia ukiwa ni msanii, unaona vipi nafasi ambayo BASATA inafanya kwenye kulipush hili swala la nyinyi wasanii product zenu kwenda sokoni na mkapata faida?
BASATA ni regulator. Nafikiri unachouliza ni kama wanaweza kuwabana distributor wakawalipa zaidi wasanii, lakini distributors ni wafanyabiashara.
Yeah.
BASATA iko kwa ajili ya kurekebisha, kuweka utaratibu, kuwe na uwanja ambao umenyooka kwa kila mchezaji, na hawawezi kumwambia distributor mpe Mwana FA milioni 100 kwa hii album. Tunafikiri hii album ni kali. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja na hiyo, kwa sababu distributor anataka kwenda kuiuza, atarudisha hela yake.
Kwa hiyo it's business 100%.
Yeah.
Ni swala la kibiashara na siamini kama BASATA wanaweza kuliingilia, tutakuwa tunawasingizia tu.
Okay. Bana, tuko na MWANA FA, unaweza kupata falsafa ambazo anakuwa anakubonga wewe mwenyewe unakuwa unazielewa, unaweza kujua namna gani ambavyo madini yanakuwa yanapatikana zaidi kwa kile kitu ambacho anakiongea. Ni moja ya watu makini sana ambao nishawahi kukutana nao. Lakini MWANA FA bana na AY ni washikaji sana, ni warafiki ambao sasa ni ndugu. TID pamoja na Q Chief walikuwa washikaji, hawakuweza kumaintain kufikia urefu ambao mmekuwa nayo kwenye mahusiano kati ya wewe na AY. Ni kitu gani ambacho kiko kwenye nyuma yenu AY na MWANA FA? Wakati mwingine inafikia ukimwona AY ni kama umemwona MWANA FA, ukimwona MWANA FA kama umemwona AY. Alafu ni matajiri sana.
Nafikiri achana na hiyo story. Nafikiri tumeelewana.
Yeah.
Kila mtu ni yeye, kila mtu ana kasoro zake, lakini kuna vitu anaviweza kuliko mwenzake na kuna vitu haviwezi, na tunajua hiyo. Si tunakuwa kuna kitu kinaitwa yin and yang. Kwa hiyo yin yang, nagundua kasoro zangu, AY anagundua kasoro zake, and we can live through them. Kwamba bwana, hii siwezi kucross hii line kwa sababu hii ni ya upande wa AY. Hawezi kucross line fulani kwa sababu hiyo ni upande wangu. Na sio kwamba hatuna tofauti, tunajadiliana vitu vingi, tunabishana, tunashindwana.
Yeah.
Kila mtu anaamua kubaki na msimamo wake wakati mwingine, sio mara moja, sio mara mbili. Nafikiri tumeelewana na sisi ni tuna act kama watu waliokuwa grown men. Kwa hiyo inakuwa rahisi kudeal na watu ambao mko katika uwezo wa uelewa sawa.
Wakati mwingine userious wa MWANA FA huenda inawafanya mapromota shindwa kumuita kwenye show kwa kuhisi.
Na intimidate vizuri.
Yeah. Hiyo ni nini sasa? Uone kama kuna vimeo ambavyo unaweza kuwa unavikosa ni kwa sababu ile jamaa huyu bana MWANA FA sasa inakuwaje?
Na kama vimeo vinakuja kwa sababu inabidi niwe mtu wa mchezo mchezo ili vimeo vije visije.
Au sio?
Lakini ilivyo ni kwamba watu serious wanajua wanaweza wakati wote kufanya kazi na mimi. Si entertain watu ambao hawako serious. Na inanisaidia, inaniepusha na mambo mengi. Nafikiri hata private life yangu inakuwa haiguswi kwa sababu hiyo. Nafikiri watu wengi wanaona kama jamaa yuko very serious. Kwa hiyo pengine kuna vitu vya kimzamzaa na vikosa, lakini kuna upuuzi mwingi zaidi unanikimbia kwa sababu hiyo.
Unakupita mbali pia.
So it's all good. Watu wote ambao, yani promoter yoyote ambaye yuko serious na haji kuniletea mchezo, anajua kama anaweza kunicheki.
Anaweza akakuchea.
Yani hana sababu ipi ya kuniogopa.
Hakuna sababu yoyote.
Yeah.
Sasa hivi AY yuko, MWANA FA yuko chini ya management gani? Watu hawajui kabisa na hujawahi kulizungumza mara kwa mara kama unafanya muziki mwenyewe, kila kitu unajisimamia mwenyewe ama uko chini ya mtu.
Na manager na team na run vitu vyangu, lakini wote ni wafanyakazi wangu, they work for me, mimi sifanyi kazi kwao.
Yeah.
Hence unaona MWANA FA ana stand out kuliko watu wake wanaomzunguka.
Ngoma hii ya Wewe Endelea Tu ni ngoma ambayo uliamka tu asubuhi pap watu wakaiona hiyo na watu wengi wakariposti. Na kumekuwa na watu wengi pia wanazungumza kwamba MWANA FA bana, mbona yeye sio mtu wa kuposti cover za wenzake na nini, lakini ya kwako imetoka, watu wengi wameshare. Hii lifestyle ni iko kwenye package ya private yako uliokuwa nayo, ama ni kitu gani ambacho kinakuwepo kwenye wewe kusupport nyimbo?
Na posti na support, watu wengi wanajua na support. Si shida ni kwamba tuna wasanii wengi sana, tukitaka kwa hesabu tunaweza kufika 200,000 300,000 hapo, wasanii wa sanaa mbalimbali. Kuna cycles kwenye cycle. Yaani mimi nitakuwa na marafiki zangu, siwezi kuwa na urafiki na wasanii wote nchi nzima.
Yeah.
Kuna watu wakitoa wimbo nisipoposti unaweza ukaniuliza. Naweza nisiposti nikawa nimesupport kwa namna nyingine. Bahati mbaya akili zetu zishakuwa sasa hivi usipoposti ndo tatizo liko hapo. Yaani mbona wewe fulani hujaposti? Kwa hiyo yani namna pekee ya kusupport kazi ya mtu ni kuiposti. Yaani ina athari chanya kiasi gani kama nikiposti ama nisipoposti, ina athari hasi kiasi gani? So na posti za washikaji zangu, watu ambao niko niko nao watu ambao nataka nafikiri mziki wao ni mzuri.
Uko nao close washikaji zako.
Siwezi kuwa na sasa nikitaka kuposti wimbo wa kila mtu page yangu itakuwaje ndugu yangu? Haitawezekana.
Bwana, tukaicheki kwanza ngoma alafu baadaye tutakuja yeah.
Na niseme kitu kingine pia, na wakati mwingine mziki mwingine unakuwa mbaya, kwa hiyo huwezi kuposti ngoma mbaya, unawadanganya watu.
Tuanze tu kwanza tukacheki chupa, alafu tukirudi tutakuja kuzungumza mengi kuhusiana na hiyo chupa ambayo wewe utakuwa umeshaitazama sasa hivi.